Haleluya, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu awabariki. Karibuni sana katika ibada letu. Nafurahi sana kukutana na nyinyi tena katika mchana wa leo. Naamini kwamba mko wazima na mnaendelea salama na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iko pamoja na nyinyi. Karibuni sana wapendwa, nawapenda sana na naamini ya kwamba mnanipenda pia. Naamini mnanipenda. Haleluya, amen, amen. Bwana awabariki sana. Tunaendelea na maombi. Maombi ni kitu kikubwa sana. Unajua maombi hayaishii tu kwenye mdomo. Hapana. Maombi sio tu maneno ambayo tunayatamka wakati tunaomba. Hapana. Maombi ni zaidi ya haya maneno. Maombi ni zaidi ya haya matamshi ambayo tunayatamka tukisema Baba na kuomba hiki na kile. Maombi ni mawasiliano ya kiroho kati ya mwanadamu na Mungu wake. Na haya mawasiliano yanaanza katika roho, yanaanza rohoni, alafu yanadhihirika kinywani. Kwa hiyo jinsi yanavyoanza rohoni na kuja kudhihirika sasa kwenye kinywa, ina maana ya kwamba sio tu yale ambayo yanaongelewa kwenye kinywa. Maneno yetu pekee hayatoshi kwa kumuomba Mungu. Haleluya. Ndio maana maombi ni kitu kikubwa sana, tena kitu cha kindani sana katika ulimwengu wa Kikristo, sababu bila maombi huwezi fanya lolote, huwezi kwenda popote na Mungu. Sema haleluya. Kwa hiyo tumeanza hili la maombi, kuanza katika umuhimu wa maombi, baadaye tukaja tukafika katika nini maana ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, yuko sisi tunasema Yesu Kristo. Sasa hata pia Lingala Kristo. Sasa naona kuna dada ameniambia hapo ingekuwa Yesu Kristo. Okay. Kristo. Okay, sio tunaweza kusema Kristo. Aya, ila najua ya kwamba hiyo sio shida sana. It's not a big issue. Sababu unajua hili jina limebadilika kulingana na eneo tofauti tofauti na mahali tofauti. Kwa hiyo sio shida kubwa kivile. Unajua hili ni jina la kiroho haswa. Kikubwa haswa ni yale ambayo unayaamini. Kwa hiyo Kristo, Kristo, it's not the big problem. Hallelujah. Tulipomaliza hapo jinsi gani, nini maana ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Sasa leo tunakuja na episode nyingine mpya kabisa ambayo ni imani katika maombi. Sema amen. Imani katika maombi. Mtanisamehe kwa kamera zangu mbovu, ni kwa sababu hii ndio ambayo niko nayo kwa sasa. Na kwa nini sije mbashara kanisani? So hata kamera yenyewe inabadilika badilika, mara inakuwa nyeusi, mara it's like that. Nashindwa kuja mbashara kanisani sababu ya ukosefu wa vyombo. Unajua vyombo vyenyewe ndo hivi vya kunani, simu yenyewe ndo hiyo inashindwa kurekodi hivi, alafu ndo niweke mbashara itakuwa mbovu zaidi. Kwa hiyo mtanihurumia kwa kamera ambazo sio za quality, sababu najua kikubwa zaidi sio quality ya kamera, kikubwa zaidi ni neno la Mungu litoke. Hallelujah, glory to God. Kwa hiyo leo tuna episode mpya, imani na maombi. Sababu maombi bila imani ni bure. Sema amen. Ukiwa unaomba na wewe huna imani, unafanya kazi bure. Imani ni kitu kikubwa sana katika maisha ya Mkristo, katika maombi pia, na katika kila jambo ambalo unafanya wewe kama Mkristo. Imani ni kitu kikubwa sana. Na katika maombi pia imekusemwa ya kwamba maombi bila imani ni kazi bure. Na ndio maana hatuwezi kuongea kuhusu maombi tusipoongea pia kuhusu imani. Haleluya. Najua wengi hamjui imani ni nini. Sababu kama kuna miongoni mwa subject ambazo zimesumbua wahubiri, moja yapo ni hii ya imani. Wengi wamekuwa wakieleza imani kiasi kwamba watu hawafahamu imani ni kitu gani. Na ninajua ni wengi mpaka sasa. Haleluya. Hawajui imani ni nini. Na kule kutokujua imani ni nini kuna kufanya ushindwe jinsi gani ya kutumia imani lako. Sababu imani lako unaweza ukalitumie. You can use your faith to heal you. You can use your faith to get your blessing. You can use your faith to have whatever you want to have. By faith, it's possible. Sasa unajua kwa nini watu wengi wanashindwa katika maombi? Ni kwa sababu hawajafunzwa kuhusu imani.
Unajua kwa nini watu wengi wanaomba mwisho wanasema Mungu hajui ajibu maombi? Ni kwa sababu hawajafunzwa kuhusu imani. Sasa leo kwa msaada wa Mungu tutajua imani ni kitu gani na jinsi gani imani lilivyo na impact kubwa katika maombi. And today by the grace of God we will see that prayer without faith ni kazi bure. Hallelujah. Hallelujah. Tukisoma hapa katika kitabu cha Marko, fungua Biblia yako pia pamoja na mimi. Hallelujah. Kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wake wa 24. Biblia inasema hivi, sikiliza vizuri. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa imani, Waibrania 11:24. Kwa imani Musa alikataa kuitwa binti Farao. Kwa imani. My God, this is very deep. Sasa sikiliza katika Marko, huyu ni Waebrania. Twende sasa katika Marko. Twende sasa katika Marko 14 hiyo hiyo 24. Marko 11:24. Marko 11:24 inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yoyote, yoyote, yoyote. It's the Bible, it's not me. Yoyote mtakayoomba mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea. Uamini ya kwamba umeyapokea. Uamini ya kwamba umeyapokea, sio kwamba uamini ya kwamba utayapokea au uamini ya kwamba uliyapokea. Uamini ya kwamba umeyapokea. My friend, na nimefunza grammar for a long time. I know tenses. This is simple present tense. This is a present tense. Amini ya kwamba, believe you receive. Hallelujah. Kwa hiyo bila imani huwezi pata chochote. Now it's a good time for us to know what is faith. Umefunzwaje huko makanisani ulikokuwa? Walikuambia imani ni nini? Sababu ukitazama vizuri katika ulimwengu wa Kikristo, bila imani nothing can work. It comes even up to the prayer. Without faith, no prayer. Hallelujah. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama sasa watumishi wenu kuja kuwaonyesha na kuwawekea wazi wazi imani ni nini. Hili litakupa nguvu. Sema amen. And this will empower you to know how to use the faith that God has given you. At least every one of us has a small part of faith. Everyone. If you are called as a Christian and you believe in Jesus Christ, believe me, you have something with you. You are not empty. Kile kilichokutoa kutoka nyumbani kuja mpaka kanisani. No, that was not devil. That was Jesus. That was the faith. Na ukiwa kanisani, you believe 100% that utarudi nyumbani kwako na utakuta uliowaacha nyumbani. You believe it. Huna mashaka yoyote. Everyone in the church believes that he will go back home. Kila mtu. When we are in the church on Sunday, we all believe that after the service, we're going to go back home. Do you see? That means every one of us has a small portion of faith. But now, you don't know what is the issue. We don't know how to use that faith. And today, by the grace of God, hallelujah, the Holy Spirit, He will teach you what is faith and how can you use the faith that you have. Now, follow me very carefully. Hallelujah, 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 hallelujah. Sababu imani ni kitu kikubwa. Nataka kwanza kabla sijaanza tusome hapa katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 21 mpaka 23. Embu fungua pamoja na mimi usikie huu ukubwa wa imani. Mathayo 21, mstari wake wa 21. Ninaanzia hapo hapo 21 kwa 21. Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia. Hapa ni baada ya Yesu kufanya kitu fulani. Yesu alilaani mti. Ukitaka kuelewa hili vizuri, anza kwenye Mathayo 21:18. Uone jinsi gani Yesu aliulaani huu mti mpaka wanafunzi wake wakashangaa. Sasa wacha mimi nikaanze hapo, sikilize vizuri. Hata asubuhi alipokuwa akienda, naanza sasa Mathayo 21:18. Mjini aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Yesu akaambia mti. Kumbe mti unaaga masikio. Haleluya, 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 haleluya. Haya mambo ya Mungu ni mambo ya ajabu sana. Yesu anaambia mti kwamba yasipatikane matunda kwako kuanza sasa hata milele. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akawaambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Yaani mtu ulisikia maneno ya Yesu ili kwamba ufike hatua ya kunyauka mara. That means ulisikia maneno ya Yesu. Mti una masikio. Wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, my God, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Mkiwa na imani. My God. So do you see how great imani iko? Imani ni kitu kikubwa, eh? Sasa imani ni nini? This is the question. Maombi na imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anatuambia tuombe kwa imani kama tulivyosoma katika Marko 11:24. Tukiomba tuamini. Sasa imani ni nini? Tumekuwa tukisomewa kama kawaida Waebrania 11:1. Lakini hadi hapo watu hatuelewi imani ni nini. My God. Tusome kwanza katika Yakobo. Unajua, usipoelewa imani ni nini, hata kuomba kwako na kushakia. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza hapa. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, awape wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu wa mashaka mashaka, ambaye si mtu wa imani, hawezi pata chochote kwa Mungu. Ukitaka upate chochote kwa Mungu, lazima uwe na imani. Imani ni nini sasa? Lazima uamini, na huwezi kumkaribia Mungu kama huamini. Huwezi fanya chochote kwa Mungu kama huna imani. Imani ni nini? Haleluya! Haleluya, haleluya. Sasa mimi nataka tusome sasa vesi yetu ya Sunday School ambao sote tulianza kufunziwa na kusomewa hii verse tangu Sunday School, na sote tunaikariri Waebrania 1:1. Imani ni kuwa na, tunajua hiyo. Turudi sasa kwenye verse yetu ya Sunday School, Waebrania 11:1. Ehe, twende hapo, tufungue hapo Waebrania 11:1.
Inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haya ndiyo maelezo ya imani. Hii ndiyo definition ya imani. Je, umeshaelewa mpaka hapo? Umeelewa kitu gani? What did you understand? Hivi ndivyo Wakristo wengi wako makanisani. They don't know nothing about faith. But when you ask them, do you believe? He says, yes, I believe. And then what is faith? Imani ni nini? Hajui imani ni nini, lakini anakubali ndiyo naamini. Hallelujah. Na imefanya watu wengi kuwa wanafiki katika makanisa, ya kwamba wanadai wanaamini, kumbe hawaamini. Nakumbuka mtumishi mmoja wa Mungu alialikwa na mtu mmoja kumwombea. Sasa chumbani kwa huyo mtu kulikuwa kitu kama vile kakitu kamduara kamewekwa ndani ya kamba, alafu kale kamduara kanazunguka zunguka mle ndani ya kamba. Sasa yule mtumishi alipowekwa pale kutaka kuombea ule mama, akauliza ule mama, je, unaamini kwamba Mungu anaweza akakuponya kwa huo ugonjwa? Yule mama akasema ndiyo naamini. Akamuuliza mara ya tatu, unaamini kabisa? Akasema ndiyo naamini. Akamwambia haya basi, kama unaamini, kaambie basi kale kakitu kamduara ambako kako ndani ya ile kamba, kwa imani lako kazunguke ndani ya ile kamba. My God. Yule mama akajibu akasema hapana, hiyo haiwezekani. Ule mtumishi wa Mungu akamwambia huna imani, sitakuombea hujawa na imani. Nitaomba kwanza Mungu akupe imani, alafu ndo nitakuombea. Alafu mtumishi wa Mungu akamwombea akapata imani, ndipo sasa mtumishi wa Mungu akamwombea. Kwa hiyo it's not only that mama, so many people in church, they claim they believe, but they don't know what is faith. And this is one of the biggest problem we have in our churches. People do not believe. They don't believe at all. They don't have a faith at all. Imani ni tofauti na kukubali. Imani ni tofauti na matumaini. Imani sio matumaini. Imani sio kukubali. Imani ni kitu gani? Imani katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza imetuambia imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa kwa msaada wa Roho Mtakatifu nataka nifafanue vesi hii ili kwamba uelewe vizuri, alafu utajichunguza kama kweli una imani au kama huna imani. Na ukijikuta kwamba huna imani, uombe Mungu akupe imani. Sababu unaweza ukakubali neno la Mungu, kumbe hujaliamini. Sema amen. Unaweza ukaweke matumaini yako katika neno la Mungu, ukaweke matumaini yako yote katika Yesu, kumbe hujaamini. Wengi hawajaamini. Maombi na imani. Na ikiwa huna imani, maombi yako hayaendi popote. Ndio maana maombi ya wengi hayajibiwi, ni kwa sababu hawaombi vizuri, hawana imani ndani yao. Na maombi ya mtu asiyekuwa na imani hawezi pata chochote kwa Mungu. Sema amen. Haleluya. Sasa naomba unifuate vizuri. Follow me very carefully. Nataka sasa kuanza kuonyesha hili swala la imani. Sema amen. Hili likusaidie, haleluya, kufahamu kinagaubaga kindani haswa nini maana ya imani. Na ninaamini baada ya wewe kusikiliza haya, haleluya, baada ya wewe kusikiliza haya utakuwa sasa na uwezo wa kuomba vizuri zaidi, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kutumia imani ulilo nalo kwa kupata yale unayoyahitaji katika maisha yako ya kila siku. Let's go. The Bible says, now faith is the substance. Substance. Na hapo ndo kuna utofauti kidogo na Kiswahili, sababu imani ni kuwa na hakika, Sasa hapa kwa Kifaransa wanasema substance. Faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. The evidence. Imani ni kitu ambacho kipo. Imani ni mtu. Imani siyo mafikiri. Imani siyo mawazo. Imani siyo something that you agree with. No. Follow me here. Imani sio kitu ambacho unafikiria. Imani sio kitu ambacho unajiundia. Imani liko. Yani it's someone whose name is faith. Now let me give you this instance so that uelewe vizuri what does faith means. Follow me. For instance, nataka nikupe mfano ili uelewe imani ni nini. Baadaye tutarudi kwenye maandiko. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana, nifuate kwa makini, nisikilize kwa makini sana, sikiliza vizuri. Mfano, una njaa, una haja ya mkate. Follow me. Una njaa, una haja ya mkate. Kutoka mahali ulipo na kufika mahali mkate ulipo ni kama dakika 10, lakini huna mkate, mkate uko dukani. Dakika 10 kutoka hapo ulipo ndipo unafika mahali mkate ulipo. Ila ulichonacho wewe ni pesa za kununua mkate. Listen, listen very carefully so that you may understand imani ni kitu gani. You have money. You want a bread. You are hungry. From where you are to where the bread is, is almost 5 minutes. But you don't have bread with you, but you have money to buy that bread. When you have that money to buy that bread, hata kama unasikia njaa, just because you have that money, unatulia rohoni. Huna shida, because you know any time, any second, any minute, any day, any hour, you will go and you will have your bread. Why? Because you have money to buy that bread. Na hata kama ukisikia njaa, haiwezi kukusumbua kwa sababu unajua ya kwamba anytime nitaenda chukua mkate, si nina hela. Yaani unaweza hata mwenyewe ukajipe muda ukasema, acha tu njaa iume, sababu nina kazi nafanya hapa, nikimaliza alafu ndo nachukua mkate. Kuna tofauti ya njaa ya mtu ambaye hana hela kabisa na mtu ambaye ana hela za kununua kile kitu. Yule ambaye ana hela ana utulivu fulani, ijalishi njaa anayo, lakini ana utulivu fulani kwa sababu ana zile hela za kununua kile kitu. Ni kama vile ana kile kitu in another way. Hujaona mtu ana hela hali sana. Unajua ni maskini ndo wanakula sana. Mtu anakula anakula, jioni hiyo, jioni tena hiyo, anakula anakula mpaka tumbo inavimba. Anapiga hesabu, sijui kesho nitakula nini. Kwa hiyo wacha nishibe vizuri jioni ili kwamba hii shibi nisaidie mpaka kesho. Do you see? Lakini ukiwa na hela zako si unatulia because you have money to buy that food. So you may feel hungry, yes, but as long as you have money, it's like you have food with you. Do you understand what I'm trying to show you here? Now listen. Imani ndo zile pesa za kununua kile. Ule mkate ambao unahitaji ndo ahadi ya Mungu. Na ile njaa ulionayo ndiyo haja ya moyo wako. Sasa imani ni nini? So unasikia hapa Biblia imesema it's the evidence of things not to seen. Kiswahili wanasema ni uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huoni mkate, lakini unaona mkate uko nao sababu una pesa za kununua mkate. Nao pesa ulizonazo ndo imani. Mkate ambao utakwenda kununua ndo lile ombi lako, ndo lile hitaji lako.
Na njaa ulionayo ndo shida ulionayo wewe, tatizo ulilonalo wewe. Sasa kule dukani, haleluya, unaenda kulingana na pesa zako. Kama mkate unanunua 10,000 na wewe una 40,000, utanunua hata mikate ngapi? Hata mikate minne. It depends on the amount of money that you have. The bread is always there. Haziishi, zinajaa, ziko pale. It depends your money. Pesa zako, you take what you have, you go to the shop and you buy your bread and you eat it. So other long other you have that money, even if you can feel hungry, but just because you have money, you are not hungry. Because you have money already to buy that food. Do you have a picture now? Are you having the picture? Now listen, let's come now in spiritual realm. Imani ni nini sasa? Imani ndo zile pesa zako, kama nilivyosema hapo awali. When you have faith, you have money to go and buy things in spiritual realm and come back with them. Do you hear me? Kwa hiyo vitu kule ndo zile ahadi za Mungu. Yaani Mungu au Yesu Kristo au Bwana wetu, yeye ni duka kubwa ambalo linajaa kila kitu. Sasa njia pekee ya kufika kwake na kuchukua vile vitu na kuvileta na kuvifanya vionekane katika ulimwengu huu wa kawaida ndo imani. Naelewa imani ni nini sasa? Kwa hiyo uponyaji wako upo. Uponyaji upo ndani ya Yesu. Njia ya wewe kuchukua uponyaji wa magonjwa yako na kuja kuufanya utende kazi katika mwili wako ni imani lako. Baraka ziko ndani ya Yesu. Njia ya wewe kwenda kuzichukua na kuzifanya zidhihirike ni imani lako. Kwa hiyo Yesu ni duka kubwa ambalo linajaa. Kwa hiyo it depends on the amount of money you have to go and buy. Do you have the picture? And that amount of money that you have to go and buy is what we call faith. Now, let me give you one instance. Twende sasa katika kitabu cha Marko. Open your Bible with me. Kitabu cha Marko. Marko sura ya 10. Sikia vizuri hapa. Fata vizuri hapa. Ili uone jinsi gani ndani ya Yesu kuna yote. But it's just imani lako wewe. This is why even if you pray, hata uombe namna gani, bila imani huwezi pata chochote. Sababu njia, channel ya kwenda ni imani. Yale maombi yako yatatembea katika hiyo njia inayoitwa imani. Ngazi wa kupandia ni imani, ili kuleta vitu katika lile duka kubwa. Okay, twende hapa katika kitabu cha Marko. Marko 10. Marko 10, 10, 52. Haleluya. Marko 10, 52. Mwisho kabisa. Sasa naomba usikilize hapa vizuri jinsi huyu kipofu Bartimayo alivyoponywa. Listen, listen, follow this. Naomba nianze basi 46 ili uelewe vizuri. Maombi bila imani ni kazi bure. Bure. I can come to you, you are sick, you ask me to pray for you. I can pray for you with my faith and you get healed. But other long other you don't have a faith, you will not be able to keep that healing. Listen here. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi, nirehemu. Watu wanamkemea, anazidi kupaza sauti. Watu wanamkemea, anazidi kupaza sauti. Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Unapong'ang'ania kwa Yesu atakusikia. Haleluya. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Sikia maongezi ya Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Maneno ya Yesu bwana ni maneno mazito sana. Yaani, and I told you, Yesu ni kama vile duka kubwa, lina vitu vyote mle ndani, linajaa kila kitu kiko ndani. Kwa hiyo hapa shida ni wewe tu, unataka nini? Sasa unachokitaka kitalingana na amount ya pesa zako. Do you hear what I'm telling you? So when you pray for something, what is your faith in what you are praying for? Usikuje kuomba kitu cha dola 10,000 wakati una dola 100. Sababu kuna watu hawana imani, kuna wengine wana imani mdogo. Mungu ametupa imani na watu wana imani matabaka. Kuna walio na imani chache, kuna walio na imani ya kadri, kuna walio na imani kubwa. Sasa kitu unachokiomba ni kulingana na imani lako. Unaomba Mungu akuponye kwa ugonjwa wa kansa. Je, una hilo imani? Je, unahitaji kitu cha dola 10,000? Una hiyo 10,000? Ndo Yesu akamwambia huyu jamaa, umekuja dukani, wataka nini? Duka limejaa, kuna vitu vingi hapa, unataka nini? Na hiyo unataka nini ni kulingana, utaijibu kulingana na pesa zako. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Mimi duka kubwa, nina vitu vingi, nina uponyaji hapa, uponyaji wa kiroho, nina uponyaji wa kimwili hapa, nina baraka za kimwili hapa, nina baraka za kiroho hapa, nina utukufu hapa, nina huduma hapa, nina karama hapa, ninajaa vitu vyote mimi Yesu. Sasa wewe Bartimayo wataka nini? Na hii wataka nini kwa Bartimayo ni swali nzito hii, sio swali la mzaha, sababu Bartimayo anapaswa aseme anachokitaka kulingana na imani lake. Sijui kama mnanielewa nyinyi bwana. Kama unanielewa sema hapo ndio mtumishi, ninaelewa. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Bartimayo akaingia katika lile duka kubwa, akatafuta kitu kimoja, kuona tena. Sikia sasa, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Nini iliponya Bartimayo? Imani lake. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Do you now see what is the faith? Pesa za kununua ndo uwezo pekee wa kuchukua vitu katika ulimwengu wa kiroho na kuvileta katika ulimwengu wa kawaida. Ndiyo njia pekee, ndo ngazi pekee. Imani ni evidence ya kwamba kitu hata kama ukioni kwa macho, ila unacho tayari. Kwa nini? Kwa sababu una imani. Imani ni pesa, hata kama huna mkate unao tayari. Kwa nini? Kwa sababu una pesa za kununua ule mkate. So ukiwa na imani huwezi ona shaka, haiwezekani. Ukiwa unaona shaka, maana yake huna imani, una matumaini. Una matumaini, huna imani. Ndo sasa ukienda kuomba lazima uwe na imani kulingana na maombi yako. Haleluya! Twende katika kitabu cha Marko hicho hicho. Yesu ni mwema. God is good, eh? God is good, God is good, God is good. Hicho hicho cha Marko sura ya 5. Tuanze kwenye mstari wa ngapi? Tuanze kwenye mstari wa 21. Sikia hapa tena.
Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akamgeuka mguuni pake, akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kusii. Haya maneno unayasikiaje? Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimu vitu vyote alivyo navyo, kusimfate hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Hata kwenda kwa waganga wafumu, tunawaita lugha yetu wafumu, au kazi yao ni kudanganya watu tu. Maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno lile. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamwelezea kweli yote. Akamwambia, binti. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Huyu binti aliadhimia toka nyumbani, nikigusa tu, nikifika kwenye lile duka. This is why I told you, maombi ni zaidi ya maneno tunayoyatamka. Ni jambo ambalo linaanza ndani, liumbwe sasa mle ndani kwa imani. Yule mama hakuombewa na Yesu, aligusa tu, na alipogusa tu akatoa vitu kwenye lile duka. Sasa mwenye duka akajua kuna kitu kimetoka dukani, nani amechukua? Yaani kuna kitu kimechukuliwa hapa. Kuna mtu amepanda kwenye huu ngazi akaingia dukani, sema amen, akachukua vitu toka dukani, lakini huyu mtu sijamjua ni nani. Sasa alipogeuka akatazama ni nani aliye na kitu kilichotoka dukani. Sijui ni wafunzeje imani ili muelewe imani. Mwanamke akaja akamweleza, ndo Yesu akamwambia imani lako limekuponya. Ina maana pesa zako ulizotumia kwa kununua kitu dukani umefaulu. Kwa hiyo imani ni nini? Imani ni nguvu za Mungu zinazowezesha mwanadamu kuchukua kitu katika ulimwengu wa kiroho na kukiweka wazi katika ulimwengu unaoonekana. Maelezo ya moja hayo. Imani ni nini? Imani ni uhakika wa neno lote la Mungu kuwa hai mbele zako. Imani ni nini? Imani ni ubayana, uwazi wa ahadi zote za Mungu kuwa timilifu na kuwa zenye kweli na zenye kutimia katika maisha yako. Je, una imani? Naona sasa. Kumbe wengi hawana imani. Una imani? Ndio maana nimesema kama huna imani uombe Mungu akupe imani. Sio hapo tu, hata tukienda katika Marko sura ya 2 mstari wa 5. Sikiliza hapo. Marko 2:5. Huyu ni mtu aliyepooza. Au nianze Marko 2:1. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwepo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao yaani hiki ndo kitu ambacho Mungu waga anaona ndani ya mwanadamu, imani. So wakati unaomba, Mungu haangalie maneno, anaangalia imani. Hata usipotamka maneno, Mungu anaangalia imani. Do you believe? And if you believe, you receive. I don't say if you believe you will receive. No. I say if you believe you receive. Why? Because you have the faith. Ni kama vile una njaa na una pesa na una haja ya mkate. Una mkate tayari. Mkate unauona. Yaani ukitoa zile pesa unaangalia unaona mkate. Ukitoa zile pesa unaangalia unaona mkate. Kwa nini? Kwa sababu una haja ya mkate na una pesa za kununua mkate. Kwa hiyo Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Yaani hata kusamehewa dhambi, tunasamehewa dhambi kwa imani. Usipoamini katika kusamehewa dhambi, hutasamehewa dhambi. I'm telling you the truth. Utaomba msamaha, unaomba na utaonaona ile dhambi iko pale. Ndio maana mtu mmoja alikuwa ananiambia, mtumishi, mbona mimi ninatengeneza hii dhambi lakini ipo? Nikamwambia huna imani. Unatengeneza dhambi lakini bado unajihisi kama ipo. Ni kwa sababu huamini kazi ya Kalvari. Amini tu yote yalikwisha siku ile pale Kalvari, bila hata kusema hiyo dhambi inasamehewa. Kwa nini? Kwa sababu imani ndiyo njia pekee ya kumgusa Mungu. Sema amen. Haleluya. Umeona sasa? Sasa ukija sasa katika Marko 11, my God, my Lord, my Jesus, my God. Ukija sasa katika Marko 11 na mstari wake wa 24, sikiliza sasa. Kwa sababu hiyo nawaambia, sikiliza sasa Yesu, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. So when you are praying for something, believe that you have received. Believe. Which means if you don't believe, you will not receive. And you don't receive. If you don't believe, you don't receive. The only way to receive is to believe. Can you say amen to this? Kwa hiyo when you are praying without believing, it's nonsense. When you are praying, you must be praying by believing. Do you hear me? Ndio maana tumeleta hili somo, maombi na imani. Sababu maombi bila imani ni kazi bure. Ndio maana wengi wanapata shida. Oh, mtumishi, mimi ninaomba Mungu anisikii, ninaomba Mungu ajibii. Shida sio Mungu kujibia, mambo yote yalikwisha. Shida ni wewe kuamini. Kama ni shida ya uponyaji, Mungu alishagaponya magonjwa yote tangu siku ile pale Kalvari. Alisema kwa kupigwa kwangu nyinyi ninyi mmepona. Kwa hiyo kila aina ya magonjwa yalipona siku ile pale Kalvari. Shida tu ni kwako wewe sasa uamini katika kazi iliyofanyika pale Kalvari. Are you hearing what I'm saying? So if you don't believe, how will you receive? No way to receive. Because the only way you can receive is by believing. And when you believe, you receive it immediately. Sasa hapa ndo kuna tatizo kubwa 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 la Wakristo makanisani liko hapa. Wengi hawana imani, wengi hawaamini. Wakristo wengi wameweka matumaini kwenye nafasi ya imani. Do you hear me? Wakristo wengi wanafanya confusion kati ya kuamini na kukubali. So kukubali ni tofauti na kuamini.
You must believe and not accept, because you can accept something and you don't believe it. Let's go here. Waibrania 10:22. Waibrania 10, haleluya, 22. Sikiliza hapa, sikiliza hapa. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Kwa utimilifu wa nini? Wa imani. Ndiyo namna pekee ya kumkaribia Mungu. So you can just believe and stay calm and shake the devil. Kwanza, when you believe, yani huna hofu, huna shaka, you just believe it. Kwa mfano, kama unaumwa mguu na unaamini maneno ya Yesu kwamba kupigwa kwangu mimi nyinyi mmepona, unaamini hiyo na mguu wako unauma. When you believe it, hutaangalia tena yale maumivu ya mguu, utaangalia maneno ya Yesu. Hata kama mguu bado unauma, you believe it, mimi nimeshapona. Unaona imani jinsi lilivyo. Imani aliangalii symptoms. Imani ni kubwa kuliko symptoms. Imani ni kubwa kuliko majibu ya daktari. Because the faith is a person in you. I don't know how to explain it to you. Nina rafiki yangu mmoja yuko Marekani. Yeye aliumwa akaenda hospitalini. Hospitalini wakaambia mke wake hivi, haya magonjwa yako hayatibiki, hata uende wapi, hata ende wapi, huwezi ukatibiwe. Kwa hiyo wewe cha kufanya, rudi nyumbani ukafe. Waganga hao ambao ni madaktari bingwa tena wa Marekani, Umarekani yuko aiyo, wanafikiri. Akarudi nyumbani akajibu wale waganga hivi, nyinyi ni wanadamu, sasa mimi nitawaonyesha kama nina daktari Yesu ambaye alisema kwa kupigwa kwangu mmepona. Huyu jamaa akarudi nyumbani. Mke wake ambaye alikuwa mgonjwa akasema hivi, mimi nilipona tangu siku ile pale Kalvari, na ninaamini ijalisha haya madhaifu ya mwili, ila mimi nimeshapona. Na kwa taarifa yako, leo hii ni mzima. Na hivi wana mpango wa kurudi pale pale hospitalini wakampime tena, alafu wale madaktari washangae. Kwa hiyo imani ni kubwa sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, eti ukiamini utaambia mlima huu ng'oka. Huo sio mlima eti jaribu au ni mlima dhambi au ni mlima matatizo. Ulikuwa physical mountain. Ndio ambao Yesu aliambia wanafunzi wake, utaambia huu mlima ng'oka ukatupe baharini, na utang'oka utaenda baharini. If you believe. Je, una imani? My friend, do you have a faith? Wewe ambaye unalia kila siku, oh mimi hivi, oh mimi, do you believe? Sababu mtu ambaye anaamini yuko calm. Yes, anaamini. Si Mungu alisema? Yes, that's all. Ni Mungu alisema, hey, ni Mungu alisema, hey, kwa kupigwa kwake tumepona, hey, basi. Full stop. Hiyo inatosha. Just believe. Kuna wimbo mmoja ulikuwa unaimbwa, only believe. Only believe. All things are possible. Only believe. Only believe. Only believe. All things are possible. Only believe. Just believe in what God says. Sababu imani huja wapi? Imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Bwana.
Sababu Mungu si kama mwanadamu. When God says something, it's all. Just believe. If you believe, you receive it. Sema amen. Sikiliza hapa sasa, katika kitabu cha Yakobo, ndo hapo nataka tusome vizuri. Yakobo sura ya kwanza. Hey. Yakobo sura ya kwanza, tuanze kwenye mstari wa 5. Sikiliza hapa. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awape wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Sikiliza hapa sasa, naendelea vizuri. Ila na aombe kwa imani. Aombe kwa nini? Kwa imani, pasipo shaka. Sababu imani haiwezi ikachangana na mashaka yoyote, pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu wa mashaka hawezi pata chochote kwa Mungu. You must believe. And you believe because you have a faith. Sasa nini kinatendeka makanisani? You come to the man of God. Man of God, pray for me. Mtumishi niombee, mtumishi niombee. Tunakuuliza, je, unaamini? Sababu hata mimi nikikuombea na wewe huamini, hutaweza kudumisha ule uponyaji. Sababu kupona kwa magonjwa si lazima uwe Mkristo. Unaweza ukapone hata kama wewe si Mkristo. Lakini sasa kwa kuchunga ule uponyaji lazima uwe Mkristo, sababu pepo mbaya antokapo mtu haendi mbali, anabaki pembeni tu. Akiona mahali walipotoka hapajaingia Roho Mtakatifu, anarudi tena, na hapo sasa harudi mwenyewe, anarudi na pepo wengine wengi zaidi. Sasa hali yako inakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya mwanzo. So before we pray for you, you make sure that wewe kwanza, wewe unaamini, wewe kwanza unaamini katika maneno ya Yesu, unaamini katika Mungu, so that we may come and pray for you. Otherwise it will be losing time for nothing. Una imani? Hallelujah. Ndio maana Bwana akatwambia kabla hujaomba uamini kwanza. Mungu ametupa viwango tofauti, au sio Mungu ametupa, ila wanadamu wana viwango tofauti vya imani. Kuna walio na kiwango cha chini, kuna walio na kiwango cha kati, kuna walio na kiwango cha juu. Sasa wakati unaomba kitu au unaingia katika lile duka kuchukua kitu, usichukue kitu kiasi kikubwa kulingana na pesa ulizonazo, sababu ukichukua kikubwa zaidi ya pesa zako hutakipata. And that market is automatic. Listen, let me tell you the truth. Mungu hakutuita ili tuwe watu wenye shida tu. Hapana. God has made everything good for us. Everything good for us. Lakini sisi, we are unable to go and pick up what God has made for us. Do you know why? It's because we don't have faith. We pray too much without receiving too much because we don't believe. Na wengine wanaomba zaidi ya imani yao wenyewe, hawana imani kubwa kiasi cha mambo wanayoyaomba. This is why before you start attacking some spiritual attack, you must first check your faith. Tusome hapa katika kitabu cha Warumi 12. Warumi 12 na mstari wake wa 3. Sikiliza, Biblia inasema hivi: kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kuna mtu ana imani ndogo, anaomba mambo makubwa, hutapata. Sema amen. Una imani ndogo, omba kwanza imani before you pray mambo makubwa. Because it's possible for God to give you more faith. Yani hiyo imani, it's power, it's someone. Yani sio kitu, it's a person who is there. Hallelujah. Kuta za Yeriko zilianguka kwa imani. Yani the time wanazunguka waliamini lile linasema kwamba kwa mara ya saba hizi kuta zitaanguka, and they believe on it. No, let's go here. Waibrania 11:30. Tusome hapa Waibrania. Waibrania 11:30. Aya, nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema hivi, sikiliza hapa, Waebrania 11:30. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku saba. Kwa hiyo wao waliamini ya kwamba siku ya saba zile kuta za Yeriko zitaanguka. They believe it. Can you say amen? So because they believe it, kuta lazima zingeanguka tu. Because God is the one who said it. When God says something, believe it. Mungu akisema kitu, amini, usishakie. Ha, hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Amini ahadi zote za Mungu. Amini kwamba Mungu yupo. Amini katika nguvu za Mungu. Hilo imani ndani yako ndiyo njia pekee ya wewe unapoomba kupata majibu ya yale uliyoomba. Otherwise unaponda muda wako bure. Do you hear what I'm saying? Do you hear what I'm telling you? Hallelujah. Kwa hiyo sasa umeona imani ni kitu gani? Umeona nguvu zilizo katika imani, uzito wa imani, ukubwa wa imani, mamlaka yaliyo katika imani. Sasa ukienda kuomba bila imani hutapata chochote. Unapoomba lazima kwanza uamini. Wote waliopata chochote kwa Bwana waliamini kwanza. Unaomba Mungu akuponye. Je, unaamini katika uponyaji? Unaomba Mungu akubariki. Je, unaamini katika baraka za Mungu? Then kama unaamini, yani umeshabarikiwa. Then kama unaamini, yani umeshapona. Just believe. You don't have nothing to do. You just believe. Everything has been done already. Jesus has done everything for you. You just believe. Believe only. Believe in what Jesus has done. Believe in what God has spoken. Just believe. If you believe, all things are possible. Hallelujah, hallelujah. I don't know how to speak this so that you may understand me. I'm trying to make it so clear so that you may get the best point which I try to mean here. If you just believe, everything is possible. The faith is the only way you can pick up things from unseen world to this physical world. Only the faith. The faith is the only way that you can shake the spiritual realm. Only by faith. Hallelujah. So do you believe? Do you have a faith? You are crying every day. Do you have a faith? If you don't have it, go on your knees. It's my prayer this evening. May God give you more faith in the name of Jesus Christ of Nazareth. Because if you are full with faith, my friends, Bwana, you will shake this world. Sema amen. Kila neno ambalo utaongea litatimia. Imani ni kubwa kuliko hata maombi. Because maombi bila imani ni bure, lakini imani bila maombi inafanya kazi. Unaona uzito wa imani? So you must keep what you believe and stay calm on it. And don't be shakeable. How can you be shakeable? Well, you believe in what God says. If God says yes, nobody can say no. We all know that. If God bless, nobody can come against it. Have faith. Believe.
Believe. Just believe. Just believe. Even if you are sick, just believe. Hallelujah. What do you want? Just believe. Do you want to receive the Holy Ghost? Just believe. Do you want to receive a child? You don't have a son, daughter. You don't have any child? Just believe. Baba yetu Ibrahimu aliamini. Wacha turudi tena hapo. Wacha turudi tena hapo kwanza kidogo. Waebrania 11. Unajua Waebrania 11, tuanze mstari wake wa kwanza. Tuanze hapo mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Alijuaje huyu jamaa kama dhabihu mzuri ni mnyama? Alijuajuaje? Abeli alijuajuaje kama dhabihu nzuri kwa Mungu ni imani? Ni kumbebea nyama na kumchoma nyama. Abeli alijuajuaje? Si ndio that's the question. Sababu Abeli walizaliwa tu wawili, Abeli na Kaini, si ni hivyo? Na kulikuwa kujawahi kutolewa dhabihu yoyote ile. Now just ask yourself, Kaini akabeba matunda, Abeli akabeba nyama. Sasa alijuajuaje Abeli kama dhabihu nzuri kwa Mungu ni nyama? Ilikuwa kwa imani lililokuwa ndani yake. Imani linakufunza. Hallelujah, my God, my Lord, my Jesus. Listen, listen, listen. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaonje mauti. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliumba safina. Kwa imani aliumba safina mzee wetu Nuhu. Mungu alimwambia tu, na just imagine, wakati ule kulikuwa bado hakujawahi kunyesha mvua. Mvua ilikuwa bado haijawahi kunyesha kabisa. Mungu akamwambia mvua itanyesha. Nuhu akaamini mvua itanyesha. He just believed. Yani the faith that was in him made him to believe what God has spoken. When God give you a promise, just believe. Mungu akikupa ahadi, when you spoke to God something, just believe. Huyu jamaa alipoamini akajenga. Wanadamu wanavyoona wakatazama mbingu, wanasema hey, mbona hakuna mvua? Huyu mzee kachanganyikiwa. Lakini yeye aliamini kile Mungu, just believe. Mwisho wake si mvua ilinyesha? Mvua haijanyesha, haikunyesha. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi. Ibrahimu alitolewa na Mungu tu kutoka katika baba zake na mama yake Uru. Nenda. Ibrahimu akaanza safari tu kwa imani. Imani gani? Imani kwa maneno ya Mungu. Sikiliza hapa sasa. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile. Naruka hapa. Naruka hapa niongee kuhusu Sara. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabia yeye aliyeahidia kuwa mwaminifu. Baada ya miaka 25, he keeps on believing. Ibrahimu na mke wake Sara, after 25 years, baba wa imani. Just believe. Na hii ndio shida tulionayo. Unakuta mtu hey, nitaenda wapi? Napata shida. Hey, my friend, just believe. Stay calm. Just believe. Una njaa, just believe. Wewe soma neno tu. Neno lilisema Bwana atatupa cha. Daudi anasema nimekuwa kijana na sasa nimezeeka, sijawahi kuona mtu wa Mungu au uzao wake ukiombaomba mkate. Believe that. Utapata chakula. Una shida gani? Tatizo gani? Just believe. Hallelujah. Nina mengi sana ambayo naweza nikaongea kuhusu imani. Kwa hiyo ndo maana ya hii subject hapa, maombi na imani. So when you pray, you must believe. If you pray and you don't believe, nothing will happen.
Sema amen. Unapoomba lazima uwe na imani, uamini, na ukishaamini keep calm. Utajuaje kama uko na imani? Utajua uko na imani wakati hushakii chochote alichokisema Mungu, ijalishi matukio yanayotukia sasa hivi. Sababu yawezekana uombe Mungu akubariki na ulale njaa muda wa wiki, la kama una imani utaendelea tu kuamini maneno ya Bwana, hutatazama njaa. Yawezekana unaumwa kichwa, unaambia Mungu naomba uniponye, na unaamini kwa maneno yake, lakini bado kichwa kinauma. Utaendelea kuamini hata kama bado kichwa kinauma. Why? Kwa sababu alisema kwa kupigwa kwake ameweza kutuponya. Hapo ndo utajua kwamba kweli nina imani. Lakini ukianza kuleta mashaka, mbona siponi, oh, mbona kichwa hivi, oh, mbona, mwisho wake sasa inaonekana huna imani, una mashaka na huo uponyaji hutaupata. Saa zimeenda tayari. Nina mfano wa ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa kipofu haoni, akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamwombea, akamwambia umeshapona, nenda kwa imani. Lakini macho hayakufunguka pale pale. Jamaa akaenda saluni baada ya siku 3. Yeye akaenda anasema sema nimepona, nimepona. Watu wakamwona kama kichaa. Umepona vipi wewe, mbona macho yako hayaoni? Yeye akasema mimi sijali tena kutokuona, lakini naamini nimeshapona kwa sababu mtumishi wa Mungu aliniambia umepona. Sasa alipokuwa siku moja kwenye saluni wanamshevu mle ndani ya saluni, akaambia watu mimi nimepona. Watu wa saluni wakamcheka, wakamwambia una kichaa vipi? Unasema umepona, mbona macho yako hayaoni? Akasema ya kwangu yaone yasione, naamini nimeshapona sababu mtumishi wa Mungu aliniambia nimepona. And after 3 minutes the eyes has been opened automatically. Mle mle ndani ya saluni macho yakafunguka. Do you see the importance of faith? Just believe. Kuna mtu mmoja alikuwa anagonjwa sana. Hallelujah. Na alikuwa kwenye wheelchair na ana Biblia mikononi. Akakutana na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akaenda mbele zake, akaona huyu mtu mbona analia? Pili, yuko kwenye wheelchair. Tatu, ana Biblia. Analia nini huyu na ana Biblia? Mtumishi wa Mungu akamsogelea, akamwambia, ndugu, mbona unalia? Sielewi. Na wewe una Biblia, kuna nini? Akasema, nimetoka hospitalini. Hospitalini waganga wameniambia ya kwamba sitapona, mtakufa. Akamuuliza, sasa mbona unabeba Biblia? Je, hiyo Biblia unaiamini? Huyu mtu akaitika, ndiyo naamini Biblia. Unaamini katika maandiko hayo? Ndiyo naamini katika haya maandiko. Ha? Je, unajua hayo maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona? Ndiyo naamini hiyo. Sasa kama unaamini hiyo, kwa nini unalia? Akaacha kulia. Akamwambia cha pili, kama unaamini hiyo, simama basi uende. Akastuka, akasema, unasemaje? Kama unaamini hiyo Biblia, achana na maneno ya waganga, simama nenda. Na jamaa akasimama na akaenda na akatembea. Automatically, just believe, my friend. Believe. Believe in what God says. Believe, you will see it. Believe and you see it automatically. Hallelujah. May God bless you. Hiyo ndiyo imani na maombi. Bila imani maombi hayafanyi kazi yoyote. Hallelujah. Bwana wabariki, asanteni sana. Kwa heri kwa sasa, tutaonana tena kunako majaliwa. Hallelujah.